Siku nyingine tena tunapita kuzungumza habari mbalimbali za kimichezo. Kama tunavyokujua kwamba timu mbalimbali za ligi kuu ya NBC Tanzania Bara zimeanza kushusha vyuma kuelekea kwenye msimu mpya wa mwaka 2026 2027. Watu wanalaumu, wengine wakisema kwamba wananchi Young Africa wanashusha wachezaji wa ndani ambao ni dhaifu, lakini pia kuhusu mchezaji Girumugisha, pia tupo na kapteni hapa ambaye yeye atatuambia kuhusiana na tetesi ambazo zinazungumzwa katika klabu hiyo, lakini je, kuhusiana na wale wachezaji wa ndani ambao wamesajiliwa, yeye maoni yake ni yapi? Jina langu ni Maunga Junior, nyuma ya kamera hapo yupo director Black Emoji ambaye yeye anahakikisha kila kitu kinaenda sawa sawa kabisa. Tukazungumze na kapteni tuweze kuzungumza mambo mawili matatu kutokana na sajili zilizofanyika, lakini pia kutokana na tetesi ambazo zinazungumzwa hivi sasa. Kaka, Uko vizuri?
Hatari! Dada Deki, niko vizuri.
Uko fresh?
Namshukuru Mungu.
Watu walikuwa wanategemea kama Yanga mtakuwa wanyonge hivi.
Nani? Nani awe mnyonge? Nani awe mnyonge? Hey. Nakwambiaje? GSM Gharibu.
Ndio.
Tajiri asiyekuwa na maneno mengi mjini.
Ndio.
Tajiri mwenye maneno machache tu. Yaani kaamua kupagaa sasa hivi, ameamua kuwa chizi kabisa. Yaani anataka ligi yetu. Amekuja kwa ajili ya kuwafundisha watu kwamba mpira ni pesa. Unatakiwa uwekeze ili upate wachezaji wazuri.
Ndio.
Leo hii anatuletea vijana ambao mimi nakuhakikishia kabisa. Yaani usajili ukifungwa kabisa pap, tunakwenda sisi mashabiki wa Young Africans, bodi ya ligi tunawaambia tupeni kombe letu la FA, tupeni kombe letu la ligi before tuviweke ndani.
Wakati watu wanasema kwa wachezaji wa ndani ambao mmewasajili eti mmepigwa, hawapaswi kucheza Young Africa.
Nani anakuambia maneno hayo? Nani?
Wewe wachambuzi wengine hujawasikia?
Achana na wachambuzi ambao tumewanyima mileage ya vitu vya Young Africans. Yaani mchambuzi unamkuta mashavu yamemvimba kweli kweli kama kalaulojo wa Mpemba. Anaanza kukwambia Young Africans anamchukua fulani. Yaani tumeshatajiwa wachezaji sasa hivi wanafika karibia 30 hivi. Nani akachukuliwa? Nani? Wote hao tuwachukue sisi? Nafasi iko wapi? Achana nao. Young Africans usajili ambao anaufanya msimu huu, usajili ambao tunaufanya msimu huu, na kuhakikishia kabisa tutakwenda kuambia bodi ya ligi tupeni kombe kabla ya sisi kucheza.
Wakati kuna watu wanasema inabidi mtu ambe mapema huu usajili anaofanya nani, ili pale itakapoanza chokochoko watu wajue wanaanza kumchambua nani, Engineer Hersi au kocha. Watu hawana imani kabisa kutoka na watu hawana imani kwa sababu ya wachezaji ambao watakuja au ambao sasa hivi wameshaonekana watatu hawa.
Nyinyi watangazaji mnatakiwa muwaeleze vilabu vya Tanzania.
Ndio.
Fanyeni usajili, hatuhitaji kuona viongozi wa timu zenu wanalalamikia marefa, wanamlalamikia na kumnyoshea kidole Wallace Karia. Hatuhitaji kusikia vitu kama hivyo. Angalia namna ambavyo Engineer Hersi anafanya usajili. Sawa?
Yeah.
Wanasajiliwa vijana wadogo. Young Africans inasajili vijana wenye umri mdogo.
Potential hiyo.
Yaani unaona kabisa mchezaji nguvu, yani ana uwezo wa kucheza hata miaka 15 20 mbele huko. Sio, umeelewa? Lakini wakati Young Africans inasajili vijana wadogo, wewe unakwenda kutuletea mtu ambaye amezurura kwenye ligi yetu miaka karibia 15, ndio unakuja kumchukua akakusaidie. Hatuhitaji milio ya lawama baadaye. Leo hii nataka nikwambie, jana kwenye mazoezi ya Young Africans
watu wameshtuka.
Kama mngeruhusiwa waandishi wa habari mwende mkayatazame yale mazoezi, saa hizi mngekuwa wote mnaimba wimbo mmoja Yanga bingwa.
Watu wameshtuka kuona namna gani ambavyo kikosi kinavyonolewa pale.
Acha kinavyonolewa. Huyo kocha Manqoba Ng'ati hatari.
Kocha
Manqoba Ng'ai. Ah, wewe. Anakuambia lile pila lake, achana na lile pila la gusa achia twende kwao. Yaani sasa hivi ni ile mpaka mchezaji mwenyewe anakuambia baba huyu baba atatuua. Yaani ukigusa mpira ukikaa nao sekunde moja makofi. Yaani tunakuja na pila inaitwa pila umeme kudada.
Pila?
Pila umeme.
Hilo linakuwaje?
Ah, ile pila umeme. Ukikaa na mpira sekunde 5 wewe kazini haumo. Nje. Yaani ni gusa achia. Gusa achia. Dada Deki hilo pila hilo unaambiwa hilo huyo kocha huyo hatari.
Watu wamemwona Mzize baba.
Yaani nakwambia hivi kuna timu itakuja kupigwa magoli 10 na kitu.
Kuna timu
itakuja kupigwa magoli 10 na kitu. Kwa pila ambalo yule baba alikuwa analifundisha jana, kama litawaingia wachezaji, kama litakuja kuingia kwenye akili ya wachezaji, mimi nakwambia kuna mtu atakuja kupigwa goli 10 na kitu. Utakuja kuniambia Kizinga alisema kapteni.
Timu gani hiyo Kizinga?
Ndio nakwambia kuna timu itakuja kuingia kwenye mfumo. Itapigwa za South Africa. Yaani itapigwa, itapigwa, itapigwa. Alafu mwisho wa siku tunakuwa tunawaambia kunjani.
Kuna mtu atapigwa kunjani, mimi nakwambia.
Mimi nataka uniambie ulipomwona jana kapteni Dickson Job pamoja na Clement Mzize, ulijikuwa unajifikiria vipi wewe?
Yaani jana Dickson Job kaja kuwapa watu tabasamu. Wape tabasamu. Jana katupa tabasamu. Nimefurahi sana. Na nimpongeze Dickson Job.
Ndio.
Nimpongeze Clement Mzize.
Ndio.
Hawa waliandaa matamasha, lakini kwenye yale matamasha hawakucheza. Uongo kweli?
Kweli.
Nilikuwa na hofu kwamba Clement labda ni majeruhi. Bado hajapona, Dickson Job bado, lakini nilivyokuja kuwatazama kwenye mazoezi ya jana, nimeona kabisa wachezaji wanaonyesha wako vizuri, ila walikuwa wanajilinda, sababu kwenye yale matamasha mtu anaweza akakugusa tena akakutonesha kidonda au akakuletea jeraha hivi.
Ndio.
Kwa hiyo nimefurahi kuona Dickson Job ndani ya nyumba kaanza mazoezi kapteni. Nimefurahi kumuona Clement Mzize, bwana mtu hatari mwenye goli lake la kafu.
Yeah.
Mwenye goli lake la kafu mjini amerudi mazoezini. Maana yake ni nini? Kwamba Young Africans tunakwenda kufanya balaa ambalo kama hujafanya usajili vizuri, mimi nakuhakikishia tusije tukalaumiana baadaye.
Unavyozungumzia Young Africans mtafanya baraa zito. Umesikia huko mpaka sasa hivi mtani wako ameshusha wachezaji wanne. Ibrahim Doumbia.
Simjui huyo jamaa huyo.
Kapteni.
Nimeona tu viclip clip, wewe unasajili mchezaji kutoka YouTube.
Ha?
Tusije kulaumiana baadaye. Huwezi kutuletea mchezaji wa YouTube unategemea kwamba sisi unategemea nini? Hatuhitaji lawama baadaye. Tunawaambia kabisa, unaenda kusearch YouTube unakutana na mtu anaitwa Doumbia ana viblichi blichi, wewe unakwenda kumsign unasema hii mali. Hatuhitaji lawama baadaye. Sawa? Alikuja mtu mmoja walikwenda kumsearch kule YouTube kule. Sawa? Alikuwa anaitwa nani yule namba 9 mmoja hivi? Alikuwa anasimama yeye pamoja na yule Fred Funga Funga. Sio, umeelewa? Yes, walimleta yule bwana, wakaona mali kweli kweli. Wakaingia YouTube tena wakasearch wakampata Sawadogo. Wakamchukua. Sio, umeelewa?
Ndio.
Yaani Sawadogo hata pasi 10 afikishi uwanjani. Wakamchukua. Kwa hiyo hatuhitaji lawama baadaye. Hawa wachezaji mnaowaleta, mnawatoa YouTube huko mnatuletea sisi, watakuja kufanywa vibaya kwenye ligi yetu, tutaonana wabaya. Na kitu kingine, afisa habari wa Simba anapaswa kuwaomba radhi wanaume wa Tanzania.
Rekodi Ndio. Kwa sababu gani?
Huwezi kuwaletea mchezaji wa YouTube afu ukawaambia nywele zitanyonyoka.
Na uone nywele watu zinaondoka.
Yaani mimi nywele zangu ziondoke kwa sababu ya mchezaji wa YouTube? Huyu bwana vipi huyu? Ahmed Ally katukosea sana wa Tanzania. Yaani sisi wanaume tukanyonyoke nywele zetu kwa sababu ya mchezaji wa kutoa YouTube.
Rekodi zake zinatisha Kizinga. Rekodi zinatisha.
Amecheza wapi?
Mali.
Yaani wewe umecheza mali. Wewe umecheza mali. Alafu wewe wanakuona wewe mali. Yaani huko mali ulikocheza wanakuona wewe ni mali.
Wakasema njoo huko.
Chuma kinashuka, nchi inatikisika. What a player. What a finish. Dada Deki.
Kabla tujafika huko kwenu, wenzako wanasema hivi kuna chezaji litashuka hapa. Watu yani kama watu wanaenda mbele hivi. Likishuka ile chezaji watu watakuwa wanarudi nyuma nyuma reverse.
Atarudi yeye. Huyu Ahmed Ally atarudi yeye. Mimi nakwambia hivi, hao wachezaji wanaowasajili.
Ndio.
Nimesikia taarifa kwamba watasajili wachezaji watatu. Tunachowaambia sisi, unasema utasajili wachezaji wa kigeni watatu.
Ndio.
Wachezaji wa ndani uliosajili takriban wawili sijui wangapi. Sawa? Watatu na wao.
Watatu na wao.
Tunachowaambia sisi, Wallace Karia, rais wa shirikisho la mpira Tanzania, wametoa nafasi ya wachezaji mpaka kufikia 40. Tafadhali fanyeni usajili. Hatuhitaji malalamiko baada ya ligi kumalizika. Hatuhitaji malalamiko ya Young Africans. Tumesha request basi la kufanya paredi kupita mtaa Msimbazi, tuanze kusikia malalamiko. Hatuhitaji. Sio, umeelewa? Tunahitaji ligi yetu msimu huu iende vizuri sawa sawia. Young Africans bingwa mara ya 6 mfululizo. Azam FC kwa usajili aliofanya uliokuwa bora ameshika nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu.
Ndio.
Sio, umeelewa? Singida Black Star kwa namna ambavyo naye ameleta lete mzungu, na yeye huyu ameshika nafasi ya tatu.
Kwa hiyo unamtoa Simba hapo.
Nafasi ya 4. Kwa usajili huu. I'm telling you brother.
Wewe usajili haukutishi kabisa.
Sikiliza nikwambie. Azam FC ameshusha vyuma.
Ndio.
Na mbaya zaidi nimesikitika kuona kuna baadhi ya wachambuzi. Ndio maana sisi mashabiki wa timu hizi tunawachukia hao wachambuzi.
Ndio.
Kwa sababu mchambuzi anakuja kumbeza mchezaji ambaye timu imefanya scout.
Sawa. Mchezaji ametoka Ufaransa, mchezaji ametoka sijui wapi, wewe unakuja kumbeza. Wewe umemleta wewe, unamjua? Scout iliyofanyika wewe unaijua? Sawa. Azam FC ameshusha vyuma kweli kweli, na niwapongeze sana Azam FC kwa wachezaji ambao mmewaleta. Ni wazi mmekasirika sana na nyinyi kunyimwa kombe lenu pale Zanzibar. Mmekasirishwa sana na nafasi yenu ya pili kupokonywa na mtu. Sawa.
Yeah.
Kwa hiyo kwa maboresho ya timu yenu, kwa wachezaji ambao mmewaleta, naamini kabisa Azam FC nafasi yenu ya pili iko pale pale, mtarudi kwenye nafasi yenu ambayo mmeimisi kwa muda mrefu.
Sasa tuje pale kwenu pale. Bwana, kuna tetesi zinazungumza kuhusiana na Girumugisha.
Hatari.
Nataka tuzungumze. Umemfuatilia huyu mchezaji sio wa YouTube huyu?
Girumugisha? What a player. What a finish. Ah! Jamani, simumtambulishe sasa jamani, kwani mna hofu nini? Na nimwambia Ali kama maana tumefichwa sana sisi wana Yanga hatujui.
Ndio.
Tunasikia tu milio. Mara juzi naona Ali Kamwe kamweka status Girumugisha na mgeuza mtu kama kalai vile, kama viazi kwenye kalai vile namna hii. Muona namna hii. Unajua yule Girumugisha alishawahi kumpiga chenga Mwarabu mmoja akakaa chini. Alikwenda kuinuka pale kwa kutolewa na machela. Sawa. Na kuna mwingine akavunjika nyonga mpaka sasa hivi yuko hospitali. Girumugisha huyo nakwambia, mtoto kutoka Burundi. Sio, umeelewa? Nataka nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Kama GSM kaamua kuvunja benki akamchukua Girumugisha, akitangazwa Girumugisha, siku atakapotangazwa Girumugisha ikiwa ni usiku, basi mimi sitavaa kitu chochote, nitavaa bukta au nivae suruali, nitatoka Mbagala.
Ndio.
Nitatoka Mbagala, napanda daladala au nitapanda mwendo kasi, nitakwenda niko kifua wazi. Posta yote nitapita kifua wazi, makumbusho nitakuja niko kifua wazi. Na hii hapa serikali isiingilie.
Maana utatembea na boxer tu.
Yaani mimi nimesema kwa utamaduni wetu sisi wa Afrika,
Ndio.
huku juu kukiwa wazi maana yake ni utupu pia. Sawa.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nitatembea bila kuvaa shati ya juu, nitakuwa kifua wazi siku nzima, na serikali isiingilie, na raia watakao kuwa wakinitazama wasinione kama nimechanganyikiwa. Ile ni furaha tu ya utambulisho wa Girumugisha. Sawa. Na mama mkwe kokote atakakuangalia, bwana, atakapoona clip ile asiitazame, aniache.
Mama mkwe
Mama mkwe usiingilie, utanisamehe. Kidali siku hiyo kitakuwa kiko wazi, kinafurahia tu.
Lakini kuna baadhi ya watu wamevuka wamesema bwana nyingi hamna pesa za kumleta Girumugisha hapa.
Ni kumkosea heshima GSM. GSM amedhamiria kuwafundisha watu namna gani unatakiwa kuipa thamani ligi yetu. Tanzania hii, Young Africans mtu pekee ambaye atakuja kuliheshimisha taifa kwa kuleta kikombe cha klabu bingwa barani Afrika.
ndio
Na huu usajili ambao Young Africans wamefanya, niamini mimi, Young Africans imeangalia mbali. Kwa nini FAR Rabat afike finali? Alafu sisi ambao tulikuwa tuna deserve kufika kwenye nafasi ile tukakosa nafasi. Kwa hiyo maboresho aliyoyafanya ya usajili wa msimu huu, Young Africans tunakwenda finali, na finali hiyo atakaye kwenda na sisi kama atakuwa yuko dhaifu hali, tunaondoka na ndoo ile.
Unasema?
Tunaondoka na ndoo, labda tuje tufanywe figisu, kwa sababu kipindi kile Young Africans tunacheza finali ya michuano ya shirikisho, Simba walikuja kutuharibia ubingwa wetu. Sisi tulikuwa tupotezi mechi yoyote nyumbani, lakini Simba aliitia mavi ile mechi. Mechi inakwisha, wale mabwana wanawaimba Simba, wanawapongeza Simba kwa kazi kubwa ya kuwapeleka kwa waganga, kazi walioifanya. Lakini sisi tunakwenda kumaliza mechi kwao, tunakwenda kuwafunga. Kwa nini tusiwafunge nyumbani tukaenda kuwafunga kwao? Maana yake ni nini? Kwamba tayari Simba alikuwa ameshaingiza kimavi pale. Kwa hiyo mimi nikuhakikishie Young Africans maboresho ya usajili yaliyofanyika
ndio
hatari.
Nataka tumalize na hili hapa. Jana niliona post ambayo ameiposti, alikaa akaandika sha she shi sho shu. Watu wakavuka akasema huyu Shalulile bwana anatua Jangwani.
Shalulile huyo. Hivi unaona zile hatua anazozipiga? Anapiga kama anapima viwanja. Pa! Mimi nakwambia anakuja kupima viwanja. Mara pa ametambulishwa Shalulile.
Pa Giru huyu hapa.
Mara pa Giru huyu bwana wewe jamaa wewe. Ah, mabeki wenu mnawaleta hapa kabichi hawa. Yaani mabeki wenu hapa kabichi. Beki amelambishwa tope na Allan Okello pale. Binadamu wa kwanza anayejua radha ya matope Nani huyo hapo?
Rushine.
Rushine Derrick. Amekwenda kulamba nyasi za KMC akilambishwa na yule pale mchezaji wa Mashujaa, wa nani, wa Pamba Jiji. Sasa anakuja pa mpima viwanja Shalulile hatari. Anakuja pa kiboko ya Waarabu. Huyu beki wenu mpaka mablichi huyu tayari mnamkuta mochwari.
Sasa unaniita na mimi? Huyo beki wangu mimi? Wewe vipi bwana?
Huyu kama sio mochwari basi mnamkuta Muhimbili. Hey, kwa sababu ukimwangalia Girumugisha ni mmoja kati ya mawinga ambao wanawapima watu umri. Yaani mimi nikuhakikishie kabisa. Angalia vijana ambao wamesajiliwa na Young Africans. Ukimwangalia Mihambo ni mpima umri. Ukimwangalia Chuga na nikwambie Chuga, moja kati ya vitu ambavyo kocha amempenda sana yule mtoto.
Chuga huyu.
Chuga. Kocha amempenda. Yaani moja kati ya vipenzi vya kocha ni yule bwana mdogo. Anamwambia bonge moja la mchezaji, zile touch zake pap. Azizi mwenyewe alikuwa anaangalia pale. Azizi akasema yes, talent, kipaji. Dada Deki.
Alafu na kuna kijana mdogo anaitwa Mwijage.
Umeona? Yaani Young Africans kuzuia dili la yule bwana mdogo Chuga kwenda Ulaya.
Ndio.
She, yani imani yangu imenipeleka mbali kwamba Girumugisha ndani. Yaani kama Young Africans imeweza kumzuia Chuga asiende Ulaya.
Ndio.
Timu kama Arsenal walikuwa wanamhitaji, timu kama Genk walikuwa wanamhitaji kutoka Belgium. Lakini Hersi ameamua kutia maneno, alafu haongei sana. Simu moja tu watu wakisikiliza simu ya Hersi hiyo hapo, shughuli imeisha.
Ba, tumalize na mashabiki wengine wa Yanga, waambie chochote kwa sababu pressure imekuwa kubwa, wengine wakichukua maneno kwamba oh, huyu Girumugisha hawezi kucheza. Waambie chochote basi kwa kumalizia mashabiki wenzio wa Yanga Afrika.
Mashabiki wa Young Africans, naomba ni watoe tu hofu.
Ndio.
Young Africans, moja kati ya faida ambayo tuko nayo ni kuwa na viongozi ambao ni wa kisasa, kuwa na viongozi ambao wanalifahamu soka la kisasa, wanaufahamu mpira. Una Hersi huyu shabiki wa Liverpool, ni shabiki wa mpira wa kisasa, anaujua mpira na ameucheza. What a striker, Engineer Hersi. Ukimweka pale anakuwekea kamba za kutosha. Wewe umeshuhudia anafunga goli ngapi? Hersi amefikisha msimu huu, msimu amecheza mabonanza kadhaa na goli ngapi? Ametia chuma 4 Hersi. Hersi ni bora kwenye upande wa kushambulia kuliko yule mchezaji wenu wa Simba anaitwa nani yule? Luemba.
Mbona niingize na mimi kwenye upande wa Simba wewe?
Hersi ana goli 4, Luemba amepewa penalti funga. Ino Luemba. Kwa hiyo una kiongozi ambaye anaujua mpira. Engineer Hersi anakwenda kutuletea kocha ni special kwa mipira ya kutenga. Sawa? Yaani mpira wa kona tumepoteza kona nyingi msimu uliomalizika. Tumepoteza mipira mingi ya kutenga. Sawa? Anatuletea mtu ambaye ni kwa ajili ya mipira ya kutenga. Maana yake ni nini? Ukiangalia katika Afrika ni Young Africans peke yake ndio ameajiri mwalimu wa mipira iliyokufa. Ukiangalia Ulaya ni Arsenal ambaye ndo ameajiri mwalimu kwa ajili ya mipira ya kutenga. Sawa? Kwa hiyo unaangalia dunia mzima ni Young Africans na nani?
Na Arsenal.
Dada Deki, ligi ianze tu hiyo.
Mimi nikushukuru bwana.
Asante sana.